Msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2025-26, lakini pia kwa michuano mingine mbalimbali ukizidi kukaribia, striker mpya wa Yanga, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Andy Bobwa Boyeli, kuna kila dalili kwamba akiongeza ubora wake katika kuweka mpira wavuni huenda akafunga sana. Ndiyo, anaweza akafunga sana kwa sababu hivi sasa yupo katika klabu ya Yanga ambayo imejaliwa kuwa na viungo wa ushambuliaji wenye uwezo mkubwa wa kuvuruga safu ya upinzani, safu ya ulinzi ya timu pinzani, na hivyo kutengeneza fursa za yeye kuweza kupachika mabao. Alimradi tu muhimu awe katika kiwango bora cha kuweka mpira wavuni. Na hilo linatokana na kweli kwamba alikotoka katika klabu ya Sekhukhune United ya Ligi Kuu ya Afrika Kusini kwenye msimu uliomalizika wa 2024-2025, Andy Bobwa Boyeli akiwa katika klabu hii aliwezesha kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu ya Afrika ya Kusini. Sasa akiwa na hii Sekhukhune, Andy Bobwa Boyeli alifunga mabao 6, lakini alifanya hivyo baada ya kupiga mashuti 38. Kati ya hayo mashuti 13 yalilenga shabaha, akafunga mabao haya 6, ambayo kwa msimu mzima Sekhukhune United walimaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 39, wameruhusu mabao 33. Kwa hiyo mabao haya 39 yeye akafunga mabao 6, sawa na mchango wa around 16%. Si haba, lakini alifanya hivyo baada ya kupata nafasi ngapi? Ni kwamba alipewa nafasi zilizomfanya apige mashuti 38. Kati ya haya mashuti 13 akalenga shabaha, halafu akafunga mabao haya 6 lotoka kuelezea, ambayo tunaweza kusema goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwa kitendo chake cha kupiga mashuti 38 ili kufunga mabao 6 ilikuwa ni around 16%. Huyu ni Andy Bobwa Boyeli katika Ligi Kuu Afrika Kusini akiwa na klabu ya Sekhukhune United. Inafahamika wazi, kabla ya kutoa Sekhukhune, Andy Bobwa Boyeli alionyesha uwezo mkubwa wa kupachika mabao wakati akitumikia Power Dynamos ya Ligi Kuu ya Zambia, ambapo katika msimu 2022-2023 alimaliza akiwa ndiye mfungaji bora katika Ligi Kuu ya Zambia kwa kufunga mabao 18 na akawa MVP. Sawa, hayo yamepita. Ndani ya Yanga, Andy Bobwa Boyeli kile ambacho huenda kikamfanya afunge mabao zaidi pindi akirejesha kile kiwango chake alichokionyesha Zambia ni ukweli kwamba wanaomzunguka katika timu kwenye mfumo wa Yanga wa kucheza baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, wale viungo watatu wa ushambuliaji wa Yanga katika msimu uliomalizika 2024-2025 wameonyesha uwezo mkubwa wa kuvuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani na wakiachwa hata wao hufunga. Hapa tunazungumzia wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye yeye alitoa pasi saidizi za mabao assist 10, lakini yeye mwenyewe akifunga mabao 6 akichangia mabao 16. Lakini kuna Peodoh Pacome Zouzoua ambaye yeye alifunga mabao 12 akitoa assist 10, jumla akichangia mabao 22. Lakini ni katika eneo ambalo Yanga imeliimarisha zaidi kwa sababu yupo pia Celestin Ecua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye katika Ligi Kuu ya Ivory Coast, ligi namba 10 kwa ubora, alifunga mabao 7 na assist 4 akiwa na Zoman FC, halafu alivyotua ASEC Mimosas akafunga mabao 6, akatoa assist 6, akachangia mabao 12. Kwa hiyo unaweza ukaona assist kwa ujumla alitoa assist takribani 10, lakini mabao alifunga mabao 13. Yeye naye ni miongoni katika wale viungo watatu wa ushambuliaji endapo kocha Romain Folz ataendeleza mtindo wa kucheza na mabeki wanne, viungo wale ukabaji, watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Huyu mmoja pale juu ndiye Andy Bobwa Boyeli. Akiwa hii Sekhukhune. Sekhukhune msimu mzima walipiga mashuti 328. Kati ya haya mashuti 115 ndio alilenga shabaha, wakafunga haya mabao tutoka kueleza mabao 39. Yeye Boyeli katika mashuti 328 alipiga yale mashuti 38. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nafasi alizopewa na wenzake ili aweze kufunga ilikuwa ni mashuti 38 kati ya mashuti 328, sawa sawa na kusema mashuti aliyopiga yeye kati ya mashuti yote aliyopigwa yalikuwa ni around 12%. Kwa Kwa lugha nyingine, wachezaji waliokuwa nyuma yake wakicheza pamoja katika kusaidiana kushambulia kwenye safu yao ya ushambuliaji walikuwa ni pamoja na Katlego Otladisa, walikuwa ni pamoja na Vusimuzi Mkube, ni miongoni mwa wale aliokuwa akishirikiana nao, lakini vile vile alikuwa ni pamoja na Keletso Makgalwa. Sasa hawa wote namna walivyokuwa wakimpa mipira yeye kuweza kupiga mashuti 12% ya mashuti yote akiwa Yanga. Kama Yanga inaendeleza kile walichokionyesha katika msimu uliomalizika 2024-2025, maana yake kuna uwezekano akapata nafasi zaidi za kupiga mashuti kuliko alivyokuwa Sekhukhune United. Ni kwa sababu gani? Mfano katika Yanga wenyewe wachezaji waliokuwa wakicheza eneo la ushambuliaji, hasa mshambuliaji kinara au wanaocheza nyuma ya mshambuliaji kinara, ukiangalia kati ya mashuti yote waliopiga Yanga utaona walipata huduma zaidi kulinganisha naye akiwa Sekhukhune. Kwa mfano, Prince Mpumelelo Dube alifunga mabao 13 na kutoa asisti 8 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Mabao hayo 13 aliyafunga baada ya kupiga mashuti 55. Kati ya haya akafunga hayo mabao 13 na kutoa asisti 8 akichangia mabao 21. Yanga kwa msimu mzima, timu nzima Yanga ilipiga mashuti 360. Kati ya haya mashuti 204 alilenga shabaha ikafunga mabao 83. Sasa kwenye haya mashuti 360 Dube kapiga mashuti 55. Ukiangalia mashuti 55 katika mashuti 360 ukizidisha kwa 100 unagundua Dube alipewa nafasi za kufunga kwa around 15% kwa sababu idadi yote ya mashuti yaliyopigwa na Yanga akiwa amecheza mechi 28 dakika 1795 Dube 15% ya mashuti yote alipiga yeye, na ndio nafasi alizopewa na wenzake akiwa uwanjani. Lakini kuna Mzize alicheza mechi 29 dakika 1765 Mzize alipiga mashuti 54, 30 alilenga shabaha akafunga mabao 14 na kuwa ndiye top scorer ndani ya Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia alitoa assist 5 akachangia mabao 19. Sasa kwenye mashuti hayo aliyopiga 54 Mzize ni kati ya yale mashuti 360 ambayo ukitafuta asilimia ya mashuti yake kati ya mashuti yote yaliyopigwa na Yanga 360, Mzize naye utakuta kwa wastani ilikuwa ni around 15% mashuti yote kapiga yeye, kwa sababu ni 54 kati ya mashuti 360. Ni kama inafanana kabisa na Dube, maana Dube alipiga mashuti 55, tofauti yao ilikuwa shuti moja. Lakini mwingine alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Licha ya kwamba aliondoka kabla msimu haujamalizika, katika mechi za mwisho hakuwepo, alikuwa tayari ameshakwenda kujiunga na Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Amepiga mashuti 65 kati ya mashuti 360. Ukizidisha kama tulivyotoka kufanya kwa Mzize na Dube kwa 100, utagundua hapa yeye alipiga mashuti around 18% ya mashuti yote au nafasi za kufunga za Yanga alipewa yeye Stephane Aziz Ki. Sasa kwa sababu hiyo, yeye Andy Bobo Boyeli akicheza katika eneo la ushambuliaji, matarajio ni kuona na yeye kwa uchache akipata huduma ya walau 15% ya mashuti yote atakayopiga Yanga katika msimu ujao 2025 2026. Note, haya ni makadirio ya kihesabu kulinganisha na kile kilichotokea katika msimu uliopita uliomalizika 2024 2025 kwa Andy Bobo Boyeli akiwa Sekhukhune United, kwa Mzize, Dube, Aziz Ki wakiwa Yanga. Hawa niliowataja ndio waliongozwa kwa kupiga mashuti mengi ndani ya Yanga, wakiongozwa na Aziz Ki mashuti 65, Dube mashuti 55, Mzize mashuti 54. Andy Bobo Boyeli akiwa anacheza kwenye eneo lile la mbele, matarajio ni kwamba atapata fursa zaidi kwa sababu wachezeshaji nyuma yake wana uwezo mkubwa wa kutengeneza hizo nafasi ambazo kama sikupata yeye wao watazitumia kufunga, na ndivyo namba zinathibitisha katika msimu uliomalizika 2024 2025. Wapishi wengine ndio kama nilitoka kuwataja, lakini ni pamoja na Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya, wote hao pamoja na mabeki wao wa pembeni. Hapa namaanisha Israel Patrick Mwenda, Shadrack Isakaboka au Mohamed Hussein Tshabalala, wote kwa pamoja wakishirikiana, kuna uwezekano Andy Bobo Boyeli akapata fursa nyingi zaidi kuliko pengine alikotoka Sekhukhune United. Kilichobaki ni kwa yeye Andy Bobo Boyeli, lazima aongeze kiwango chake cha upachikaji mabao, kwa sababu katika ligi kuu ya Afrika Kusini tunaweza kusema akina Katlego Otladisa hawakumpa nafasi za kutosha, sawa, lakini ukiangalia kwa namba Boyeli katika msimu uliomalizika kule nchini Afrika Kusini Zipo nafasi alizipata, bahati mbaya hakuwa kwenye kiwango chake kile bora, kwa sababu mashuti alipiga 38 tunaosema. Na sio hilo tu, kwenye rekodi zinaonyesha kwenye PSL yeye alipoteza nafasi za wazi za kufunga, tunasema big chances miss. Boyeli alipoteza big chances 12 za kufunga. Kwa sababu hiyo, akiwa ndani ya Yanga, Boyeli bila shaka kwa wachezaji wanaomzunguka, kocha Romain Folz na mazoezi yake, malengo ya Yanga, ni dhahiri kwamba Andy Bobo Boyeli ashindwe mwenyewe tu katika kuhakikisha anaongeza ubora wake kwenye kufunga, na bila shaka atafunga na kufunga na kufunga, pengine kama alivyofanya Zambia au zaidi. Na mfano alishaonyesha katika mechi ya Yanga dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda, mahusiano yake mazuri uwanjani na Peodoh Pacome Zouzoua yalimfanya afunge bao la kwanza dakika 28, lakini akatoa assist kwa Pacome katika mechi ambayo walishinda 3-1 kule nchini Rwanda na kuwapa matumaini juu ya namna gani wanaweza wakazidi kuwa na mahusiano mazuri zaidi katika kuwapa furaha wana Yanga, kuwadhuru wapinzani. Maana walienda kucheza dhidi ya Rayon Sports Yanga, kwa taarifa rasmi zikionyesha kwamba walikuwa wametrain, wamefanya mazoezi kwa siku 10 tu. Sasa kadri siku zinavyokwenda, wakiendelea kuelewana juu ya namna ya kupasiana, kusimama kwenye nafasi sahihi, Andy Bobo Boyeli urefu wa around futi 6, mwenye nguvu za kupambana na walinzi wa timu pinzani, ni dhahiri kwamba kwa huduma kutoka kwa Duke Abuya, Mudathir Yahya Abbas, Celestin Ecua, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Mohamed Hussein Tshabalala, Shadrack Isakaboka, Israel Patrick Mwenda na viungo wao wengine pale kati kina Musa Balakonte pamoja na Lassine Kouma nyuma ya mshambuliaji kinara pia akipata nafasi ya kucheza, ni dhahiri kwamba Andy Bobwa Boyeli anaweza akafunga sana, hasa akirejesha makali yake yale aliyokuwa Zambia. Vinginevyo kama nafasi atazipata zaidi halafu akifanya tofauti, anaweza akajikuta anakosa nafasi ya kucheza mara kwa mara kwa kocha Romain Folz, kwa sababu wenye ubora wa kuweza kuweka mipira wavuni ambao wameshauthibitisha wapo wengi ndani ya Yanga, wakiwamo wale wanaocheza nao nafasi moja, Mzize, Dube. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.